Super Heavy itawapeleka binadamu mwezini kwa kampuni ya SpaceX. Hapo jana imekamilisha jaribio lake la uzinduzi wa rocket yenye nguvu kubwa kuwahi kutengenezwa, yenye uwezo wa kuwapeleka binadamu mwezini na katika sayari ya Mars, iliyopewa kwa jina la Super Heavy. Uzinduzi wa roketi hiyo ulifanyika jana asubuhi huko katika kituo cha SpaceX Starbase Boca Chica, Texas, ambapo roketi hiyo iliwekwa katika chombo cha angani cha Starship kisicho na watu kabla ya kuruka chenyewe na kutua bila changamoto yoyote. Wakati huo huo, chombo cha angani cha Starship kiliendelea kuruka chenyewe kikitumia injini zake 6 zilizoko ndani kabla ya kufanya mazoezi ya kutua juu ya bahari ya Hindi. SpaceX haitarajii kukipata tena chombo chake cha juu cha angani. Lengo kwa kila hatua ni kubainisha jinsi SpaceX inavyoweza kurusha na kurejesha tena vyombo vyake kama Super Heavy na vyombo vya angani vya Starship kwa mission za baadaye. SpaceX inapanga kutumia capsule ya Starship kama chombo cha kutua ambacho kitawasafirisha wanaanga wa NASA hadi kwenye uso wa mwezi mapema mwaka 2026 kama sehemu ya mission ya Artemis 3, na kampuni hiyo ina mikataba ya serikali yenye thamani ya karibu dola bilioni 4 kukamilisha kazi hiyo. Huku pia SpaceX inatumai kwamba Starship itapeleka binadamu wa kwanza kwenye sayari ya Mars. Imetolewa na CNN, mwandishi ni Klaus Kabongo, mimi ni Timmy the Creative.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.